Young Africans dhidi ya Singida Black Stars umetamatika hapa kwenye kiwanja cha KMC Complex na Young Africans amepata ushindi wa goli 2-1 ambalo wamelipata Singida akifunga mchezaji wao. Lakini tunataka tathmini ya mchezo huu ulikuwa vipi? Tunaungana na Dogo Yusufu hapa atupe tathmini ya mchezo ulikuwa na namna gani?
Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili, na ndio maana ukitazama hata namna ambavyo walikuwa wanapishana, walikuwa wanajaribu kuthibitisha kwamba ni timu mbili ambazo zina madaraja ya wachezaji ambao wote ni bora. Unahitaji timu kama Singida Black Star, of course miongoni mwa timu ambayo inakupa end product nzuri kutoka kwa wachezaji wake kwenye maeneo yote ya uwanja, namna ambavyo wanaweza wakawa na nusa hatari kwa wakati, lakini namna ambavyo wanaweza wakawa wanapishana na wewe bila kujali aina ya timu ambayo wanakutana nayo. Nafikiri kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwamba ukaribu wa Young Africans na Singida Black Star wakati mwingine umekuwa ukirahisisha baadhi ya mambo, hii leo amethibitisha kwamba sio kweli. Yaani ukaribu ambao uko hauhusiani kabisa na kile ambacho kiko ndani ya uwanja. Utazungumza kwenye mchezo wao uliopita uliochezwa Zanzibar, tuliona ushindani wa kutosha, sio? Lakini unakuja kwenye mchezo wa leo, namna ambavyo timu zilikuwa zinajaribu kubadilishana wakati wa kucheza mpira na wakati wa kutengeneza nafasi, inathibitisha kwamba Singida Black Star ina wachezaji ambao tayari wamekomaa kifikra na wanajua kitu gani ambacho wanakifanya. Miongoni mwa timu ambayo hivi sasa haihitaji nguvu kubwa sana kuweza kuwaelekeza wachezaji nini cha kufanya ndani ya uwanja, utahitaji Singida Black Star. Lakini wamekutana na Young Africans ambayo ina wachezaji wengi ambao wamethibitisha wao ni bora kwenye mashindano tofauti tofauti. Namtaja mchezaji kama Stephane Aziz Ki, anakupa mfululizo wa matukio kwenye kila mechi. Msimu uliopita alikuwa top scorer wa NBC Premier League, sio? Lakini mbali na hapo namtaja mchezaji kama Clement Mzize ambaye kwangu mimi nafikiri ukiwataja mastriker bora hadi hivi sasa anathibitisha kwa namba, lakini hata ukija kwa wachezaji wazawa nafikiri kwangu mimi ukimtaja striker bora ni Clement Mzize kutokana na kile ambacho amekuwa nacho. Yaani kufunga haiji kwa bahati mbaya. Kufunga inahitaji utayari wa mchezaji kwenye namna ambavyo anaweza akawa anafikiri sawa sawa na kile anachokitenda, kwa sababu mpira ulivyo, kabla hujatenda kwanza huwa una hukumu kichwani. Yaani nataka kufanya nini and then kinatokea. Kwa hiyo Clement Mzize nafikiri anaanza mbele ya Kennedy Musonda si kwa bahati mbaya, ni kutokana na mfululizo wa kiwango ambacho amekuwa nacho, lakini na end product ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hivi sasa Young Africans ukiitazama inakupa shauku ya kusema kwamba ina wachezaji wengi sana ambao uhitaji kutumia nguvu kubwa kuwaelekeza nini cha kufanya, na hii inathibitika kwa kuona kwamba msimu huu ligi ni ngumu. Kwangu mimi nafikiri miongoni mwa msimu ambao nimeshuhudia ushindani wa kutosha ni msimu huu. Yaani mbali na hizi timu za madaraja ya kati kutaka kujipapatua mbele ya hivi vilabu vikubwa, lakini unaona hata hivi vilabu vikubwa wao kwa wao challenge ambayo wanapeana. Imagine timu kama Simba alikuwa anaongoza kwa alama moja, sio? Kwanza ligi inaanza, Simba baada ya kupoteza dhidi ya Young Africans akaja kudondosha alama mbili tena mbele ya Coastal Union. Young Africans akawa anaongoza na alama 5. Lakini ikaenda Young Africans akadondosha alama pia mbele ya Tabora United. Simba akarudi kileleni kwa alama moja. Ikatokea baada ya kutoa sare mbele ya Fountain Gate, ikawa ni nafasi ya Young Africans kama akishinda JKT Tanzania anakwenda kuongoza ligi, lakini sivyo bahati akadondosha pia alama. Simba baada ya kushinda na Prison akarudi kileleni. Lakini unaona sasa ushindani ambao umekuwepo kwenye ligi, hata hivi vilabu vidogo namna ambavyo vinakutana na hizi timu kubwa, challenge ambayo wanapeana. Tazama kwenye mchezo wa leo, ingekuwa kuna uhusiano wote wa matawi kati ya Young Africans na Singida Black Star, basi inawezekana Young Africans leo angeondoka na clean sheet. Lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja kujua nini jukumu lake ambalo anapaswa kulifanya umemfanya leo Diarra aondoke pasina clean sheet. Na nafikiri kwamba Diarra anapaswa kujichunga sana kupunguza baadhi ya makosa ambayo amekuwa nayo. Yaani anaonyesha kwamba ni kama wakati ambao anaupitia ni wakati ambao ni mgumu kwa upande wake, kwa sababu utarudi kwenye mechi dhidi ya Ken Gold, aina ya goli ambalo anafungwa, lakini hata ukija kwenye mchezo wa leo ni mpira ambao umepigwa cross tayari akawa ni kama ameudaka akadaka akaachia. Uzuri mshambuliaji alikuwa karibu na ile eneo la tukio, na hii pia inatoa taswira kwamba wachezaji ama mastriker huwa wana sifa ya kuhakikisha yani makosa, yani kwa maana kunusa hatari. Alijua kwamba ni makosa ambayo anaweza akatokea ndani ya sekunde yoyote, akakimbia kwenye nafasi, anaweka mpira wavuni. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Young Africans wameondoka makocha karibia wawili hadi hivi sasa, Miguel Gamondi, Sead Ramovic, akaja Med Mourinho kama kaimu kocha mkuu baada ya Sead Ramovic kuondoka, lakini hivi sasa wana kocha mpya. Ni mechi yake ya pili anapata matokeo chanya. Nafikiri kwamba kuna namna ambavyo ameuanza msimu, kwa maana ameanza raundi ya pili akiwa na kiwango kizuri sana, kwa sababu ukitazama namna ambavyo timu inacheza inakupa mwendelezo wa kiwango kizuri, lakini na matokeo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatuma salamu kwa mpinzani wao, ukizingatia baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, mataji pekee ambayo anayatazama ni mawili tu, NBC Premier League, CRDB Federation Cup, na miongoni mwa mataji ambayo msimu uliopita aliyatwaa ni haya. Kwa hiyo ndio maana amekuwa akiwa reacted kwenye baadhi ya matukio ama kwenye mechi ambazo anacheza.
Okay, tuangalie kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Safu ya ushambuliaji ya Young Africans mpaka sasa hivi ndio inaongoza kwa idadi ya magoli mengi kwa wafungaji wao. Unaizungumziaje safu ya ushambuliaji ya Young Africans?
Yeah, nafikiri hakuna kocha yoyote ama mchezaji yoyote kwamba ukianza na mchezaji, hakuna mchezaji yoyote ambaye atamani kufunga na hakuna kocha yoyote ambaye afurahi kuona wachezaji wake wakiwa wanashinda, kwa sababu njia pekee ya kukupa alama tatu, njia pekee ya kumfanya mpinzani wako ahisi amekutana na timu ya namna gani ni kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Young Africans ina safu ya ushambuliaji bora ambayo inaweza ikawa inamuuliza mpinzani maswali na bado akashindwa kuyajibu. Ni miongoni mwa timu ambayo imezifunga timu nyingi sana za NBC Premier League magoli mengi. Simba amekula goli 5, JKT, KMC na timu zote Ken Gold msimu, lakini unaona sasa kwamba bado wameendelea kupata mfululizo wa matukio. Kwangu mimi nafikiri Young Africans wana safu ya ushambuliaji bora ukizingatia kwa wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina Maxi Mpia Nzengeli, miongoni mwa wachezaji ambao wanagawana majukumu ndani ya uwanja, kwa maana namna ambavyo wana uwezo wa kutafsiri matukio ndani ya uwanja, wanakupa kwamba wao ni wachezaji ambao tayari wanajua kitu gani ambacho wanakifanya, na hii inatoa faida kwamba scout yako ulimfanya bora kwa kiasi gani. Young Africans sifikiri kama kuna mchezaji ambaye msimu huu amemleta na akajutia kwa kiasi kikubwa. 80% ya wachezaji ambao wanawaleta basi wamekuwa wakileta matokeo chanya, na idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekuwa wakija pasina shauku ya, kwa maana hawazungumzi kwa ukubwa, ndo ambao wamekuwa wakiibuka mashujaa kwenye baadhi ya matukio. Mimi nafikiri kuna namna ambavyo wachezaji wa Young Africans, namna ambavyo wanacheza, wanajaribu kuthibitisha kwamba hawako Young Africans kwa bahati mbaya, na njia pekee ya kumfanya mchezaji ama mchezaji yoyote kuendelea kubaki kwenye timu husika ni kufanya kile ambacho uongozi unakihitaji pamoja na kocha. Sifikiri kama kuna timu yoyote ambayo huwa inatamani kuachana na mchezaji ambaye anampa magoli, anampa assist. Yaani itokee labda unamuuza, lakini kwa kumwacha tu haijawahi kutokea. Kwa hiyo lazima Simba wajue kwamba mbali na kuwa wanashinda mechi zao, lakini yuko Young Africans ambaye ametolewa kwenye michuano ya kimataifa. So matumaini yake ni kwenye mashindano ambayo amebaki.
Shukran sana Yusuf.
Asante.